Tuje sasa tulitazame soka la wanawake kiujumla. Tanzania tuna ligi ambayo inacheza home and away, na ni Tanzania na Afrika Kusini tu ambao ndo wana ligi ya home and away kwa Afrika. Hili unalitazamaje?
Hatua kubwa. Mimi niliwahi kukaa na katibu ana vision kubwa sana TFF kuhusu soka la kike. Kuna siku aliniambia sana, nataka niondoshe hapa Karume watoto wa Jumamosi na Jumapili wasije boys, waje girls, kwa sababu boys wanapo pahali pengine pa kucheza, au girls hawana.
Waje girls.
Kwa hivyo kile kituo kiwe girls watupu. Kwa hivyo TFF wana vision kubwa sana kwa soka la kike, na ndio maana utakuta sasa hivi kuna timu under 17, under 20, senior na zote zinashiriki mashindano. Kwa hiyo kwangu mimi ni hatua kubwa sana, kwa sababu huko tulikotoka hata sijui niseme wapi, lakini tumefufuka, watu wanacheza, watu wanakuja, kila mtu anapenda kuja Tanzania. Mimi nimepokea watu wengi tu ambao wanawasiliana baada ya kusikia tu nimeenda Simba Queens, wana hamu kuja Simba. Mawakala unazungumza zungumza nao, sema mimi sipendi mambo yao, si kazi yangu, mimi kazi yangu kufundisha. Lakini unakuta kwamba tumesogea sana, kwa sababu watoto wengi sasa hivi wanataka kucheza.
Ndio.
Mimi nipo kituoni pale, tumeproduce watoto wengi pale kwenye kituo cha JMK, watu wa kike. Kwa hivyo wao sasa hivi watu wengi nao wamekwenda kwenye vilabu mbalimbali. Kwa hivyo kumbe inawezekana kwamba kucheza mpira alafu kwenda kucheza timu nyingine. Kuna ligi daraja la kwanza, kuna ligi kuu. Tumefanikiwa sana.